Masaa ni ya game za wazungu. Unakaa tu kwa nyumba unaona wacha ni risk maisha yangu. Wacha. Mashida zangu. Ngoja buti. Hey, hey, hey. Wapi? Ngoja. Ngoja. Mimi ndio nitasema nataka kwenda. Huwezi kuja ati usinishike. Naomba tuombe, naomba tuombe kabla hey, hey. Na spidi. Watu muache excuses. Unanikopa pesa alafu wakati wa kunirudishia unaanza kusema ah, wewe unanisumbua na simu mingi hivyo, 2,000 ni kitu ya kusumbua. Hiyo 2,000 mbona hukuwa nayo?
Ama unanikopa pesa unaniambia nisaidie 100 na kuwekea saa hii saa hii. Hiyo saa hii saa hii si utumie hiyo.
Sio utumie hiyo uko nayo saa hii saa hii. Ama unaniambia niaje nisaidie so mbili hapo, nakwambia niko na dhao, uko na change, unasema ndio. Tumia hiyo. Heshimia iPhone saa ingi. Ngila ciana ukonea na ukona visa utinde iyo ngalata, utinde iyo ngalata. Wakunwa visa na iPhone. Wakunwa visa na iPhone tulia. Lazima visa esi utulie mwene no kwisilia utumie kana. Wakunwa visa na simu ya iPhone ndukakalate mundu eka visa yaku imachue. Nita check tu menenge 3 working days imachue ni utumiwa later. Kama utaki kununua kitu kwa barabara, usismailie hoka. Kama utaki kununua kitu kwa barabara, macho yako isikutane na ya hoka, isikutane. Macho yako ikutane na ya hoka, hiyo ni deni. Akikuangalia na umwangalie, inamaanisha leta hiyo ina hii mambo ya unasmailia hoka alafu akikimbiza 10 kilometers akifika mahali huko unamwambia aje, si wewe ulismile, si alikuangalia hivi ukasmile, hiyo ni kusema leta mali.
Let me give you this advice. Never believe a boss who calls for a meeting of workers and then kwa hiyo meeting anasema, "This meeting is yours, you are free to talk." It's not your meeting. Unajua akishasema hivyo watu huanza kuchochana, we tuongelee, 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 tuongelee allowance, free, kila kitu, time pia. Alafu mnapanga mpaka from number 1 to 10 vile mtaongea. Alafu wewe juu uko na kuanga na kierere unasimama wa kwanza.
Kuja kukutetesha, tafadhali usiseme pole immediately. Wacha kwanza hasira yangu ni mwage hapo tafadhali. Kwa sababu ukishasema pole nimeisha. Mtu akishaomba msamaha sasa hiyo hasira yote sasa inabidi uweke kwa mfuko. Hiyo ni kama kupiga mtu mwenye ushaipigana na mtu mwenye akupigi. Mtu mwenye unapiga anakwambia haina shida, wewe nipige, ukimaliza uende. Ama akwambia anakuachia Mungu we. Kusema You have 2 hours. Hatuandiki eh? Ile unyenyekevu ulikuwa nayo kabla ya kazi, kuwa nayo pia wakati wa malipo.
Vile ulikuwa unanitafuta wakati ulikuwa unataka nikufanyie kazi, nitafute hivyo hivyo na pesa yangu. Mpaka unaniambia, oh, niko na kazi hapa na sina budget, utanifanyiaje kama rafiki?
Mpaka unamwambia nitakufanyia. Vile wewe ulikuwa unanitafuta mpaka unaniuliza niko wapi, nakwambia niko Nakuru, nikirudi tutaongea, unaniambia uko Nakuru wapi? Si yako ni 3 hours tu. Unakuja mpaka Nakuru. Pia hii nayo nikiiona afadhali tupigane. Nikikuona nayo lazima nifinye, siwezi iwachilia hii. Hii hey. Moyo wangu nayo uko sawa, uko sawa sasa mimi. Ah.
A, E, O. Stop. Stop.
Hey, loko loko.
Hey.
Aha.
Basi ndio beach. Son of a bitch. Son of a bitch tinye. Hey, ayo asiara.
Konthengea. Andũ no mailĩte esilya naĩ na nĩtwĩkĩte ngũa sithianene mwa.
Ye, kwa sio.
Vaa twĩ va?
Kyathĩ ti tomorrow, twambua matavya kyathĩ nĩ tomorrow.
Nĩ tomorrow.
Nthĩnĩ wa City Mall wa Mũsyĩ Show. Iketha vu inene mũno wa kosa wĩ vandũ vaku. Na ĩndĩ twamina, vaa twĩ vetawa Kingston. Vaa vetawa Kingston Lounge. Kingston Beach Lounge. Vaa nĩvo. Na ukibargain, make sure una bargain price ina make sense. Hii mambo ya unaambiwa kitu ni 50K, unasema uko na punch, uko na unaambiwa kitu ni 100,000, unasema uko na 3,000. Alafu unatoka, unakasirika ati unadhani atakuita akwambie chukua. Una bargain hivyo, kwani wewe ni mama yangu? Kwani mama yangu ndio anaambiwa kitu ni 5,000, anasema ako na 40. Na anasema, "Hey, niko na 40 mbele mwisho." Ukibargain, bargain price. Unaniambia kitu, alafu unaniambia, "Na ujue ni wewe nimeambia peke yako, usiambie mtu." Hai? Yaani mimi nikae na vitu zimenijaa kwa kichwa zinanilipukia, ati sitaki kusema. Wewe, utaisikia kwa redio. Eh? Ati sasa mimi in fact ukiniambia sitaambia watu, ndaambia tu mtu mmoja na nimwambie wewe. Ujue tu ni wewe nimeambia, usiambie mtu. Eh? Unaniambia ninyamaze kwani sina best friend? Ukiniambia siri pia ambia my best friend. Lazima, lazima ajue.
Kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu. Ukilala salama, kumbatia picha yangu. Matatizo, chuki, lawama, vumilia mpenzi wangu.
Natoka safari, kila mtu ananiuliza, "Umetuletea nini?" Ni kama mahali nilikuwa naokota vitu, nikuje nikigawa kwa barabara. Hiyo swali haina tofauti na wale wanaulizanga, "Mazuri? Mazuri ngani?" Wacheni hizo maswali bwana. Nimewaletea nini aje? Eh? Ni kama hii kitu watu wanasemanga, "Na usalimiane, na uwasalimie." Usalimie nani? Hakuna mtu anasalimiangwa. Eh? Yaani siku hizi mtu hawezi enda safari yake.
Kwoka ime ngũtembesye, tũthi kũndũ mbali nĩngũsũvĩa. Kamwĩlĩtu kwoka ime ngũtembesye, tũthi kũndũ mbali nĩngũsũvĩa. Kamwĩlĩtu. Imelda Soldat. Twose ndeke ya poti, mĩvĩtĩ yelĩ mbĩlũ yakwa yĩima. Ndotambo.
Mimi navaa vizuri, unakuja kuniambia, "Oh, nimependa look yako, lakini sio original." Yeah? Mimi bora kitu inakaa vizuri. Mambo ya original, hiyo ni yako na watu wako wa fashion. Watu wengine hata mnavaa original na mnakaa vibaya kuliko sisi ambao tumejitwanga fake. Sisi wenye fake tunang'ara kabisa, tunaingia mahali wanasimama. Wewe na original yako unakaa hapo, unaingia na jeans zako zimeanguka kwa sababu ni origi. Never. Never. Mimi sitavaa kitu kwa sababu ni watu nayo ukuwa wa ajabu. Unafundisha mtoto kuongea. Akishajua, unasahau, sasa unaanza kuongea kama yeye. Unafundisha mtoto, unamwambia, "Panda mgongo." Sasa akishajua, anaanza kusema, "Panda gogo." Wewe sasa badala ya kumwambia "Panda mgongo", unashindia, "Gogo, gogo." Sasa ni wewe umekuwa mtoto tena. Unamwambia mtoto ni kunywa yogurt. Kunywa yogurt. Mtoto anajua kusema gut.
So badala wewe kumwambia yogurt, tunamwambia nakuletea gut. Sasa wewe tena ni wewe unafundishwa. Wale mlinikataa, naweza kuwa sina pesa, lakini imagine umeolewa huku. Imagine umeolewa huku. Wanaitisha dowry, tunawaambia kujeni na lori. Niwaonyeshe hizi. Tuko na hizi za watoto na hizi za watu wazima. So tunachota hii na tunachota hii ya watoto. Kuja tuonyeshe ya anko. Kimbia. Imagine tu umeolewa huku.